Hatutaki apology, ulishatuita criminals, go home.
Resign.
Yes.
Resign.
Resign right now.
Kamiti Express.
Before Wednesday. From Kianjokoma Brothers, you killed our boys here. You abducted Billy. You abducted our own Muturi's son. Hauna hata heshima ya viongozi. Mkasema mtatuua tukikuja maandamano hii yenye tumepanga hii mwaka. Na kwa ukweli yenyu tuliona mlishoot watu, tulikuwa huko mkatuletea goons, lakini pia tuliwatumia message to the goons who are being used. Vijana msitumike. Hizo magoti venye zilifanywa huko Tuesday, msilete hiyo ujinga on Wednesday. On Wednesday we want to give the government the ultimatum. The only chance you have is we want Lagat behind bars. Mambo ya kwenda parliament kuongelesha watu na wewe ni mfungwa. Tukishika wafungwa tunawapelekanga bunge waongee?
Hapana.
Si wanaongeanga wakiwa wapi?
Kamiti.
Huko ndio tunataka mtu address while you are there. Kina Murkomen, do not tell us you will resign. We want you behind bars. Go to court, mjitetee huko. Lakini again, on Wednesday, if you're not going to come, hata sidhani mta compensate. We have tried since last year, you've never compensated the families that you killed their kids, and there is so many more we are still looking for. We want to tell you tunakuja State House. We are occupying State House.
Yes, very
Tuta occupy State House ya Embu. Every county you will be outside. Mashule zifungwe, walimu, mwalimu wenzenyu anatolewa kutoka kwa nyumba yao anapelekwa kuuliwa Nairobi. Mnadhani nyinyi mko safe? Mko safe kweli? Sasa sisi kama vijana tunaomba wananchi wote mtu support on Wednesday, kila mtu abebe bendera, tutokee nje. Na while we join this party, we welcome, but sasa tumeanza kujipanga. We have been listening to the parties. Na hii chama ya DCP led by the patron one, former Deputy President Mr. Gachagua, alikuwa huko ndani wakati tulikuwa maandamano. Sasa hii ndio mnaona wanataka kumwambia, "Oh, you are part of it." But he tasted the wrath of this government, which does not serve the people, and he is out here guiding us. We have been listening, we are seeing what is happening kwa ground. Na sisi kama vijana tunashukuru kukaribishwa kwa chama ambayo ina maono ya vijana.
Oh, yes.
Maono ya kutusikiza. You have taken your time to consider. Some of us will pay half to join this party because we don't have resources. So as we are going to come to this party, we are not coming because of one term pekee. Actually, as a matter of fact, Ruto, he's better accept it kwa sababu nyumbani Anaenda.
Anaenda.
Sasa badala ya chama pekee kuongelea one term, tumeingia hii chama because inaongelea maendeleo ya wananchi. The difference between this party and the party that came and lied to people from sijui bottom up, what is the difference with this party? We want a party that listens to people. Not that 2 years in tuko huko tunaitwa bunge, seneta wamelipwa, midomo zimenyamazwa, bili ikipitishwa mwezi ambia wakubwa wenyu ukweli. The generation that is incoming, we will speak the truth. We will represent the truth of the matter kwa serikali. Pale.